Ebana, mambo vipi? Karibu HB Online TV.
Online TV.
Na moja kati ya story ambazo zimeweza kuteka akili za Watanzania walio wengi siku hii ya leo.
Yoga on the bed.
Nyika nimejenda, we umenituliza, kikomo nimefika.
Leo katika pitapita zangu katika mitandao ya kijamii hasa huko Instagram nimeweza kukutana na posti ambayo tulikuwa tunaisubiri kwa muda mrefu sana. Hii ni posti ya kwake HOLYSTAR ambaye ni mpenzi wa Sister Fey au Fey Tanzania, ambao tulikuwa tunaona wakidamshi sana kwenye mitandao ya kijamii. Stori zao zilikuwa zikibamba sana. Watu wengine walikuwa wanajiuliza kwamba hii mbona ni kama tamthilia, lakini mbona haiishi, ni kitu kama isidingo au vitu fulani fulani, lakini yalikuwa ni mapenzi. Wengine walikuwa wakimzungumzia HOLYSTAR kulingana na umri wake kwa Fey Tanzania, lakini mwisho wa siku tukaona pia ndoa ikifungwa na mambo mengine yakiendelea. Lakini leo hii katika ukurasa wa kwake HOLYSTAR ambapo anatumia HOLYSTAR HOLYSTAR ameweza kuandika, ndugu zangu, nina miezi mitatu nimefungiwa kuposti kitu kwenye akaunti yangu. Tatizo ni mke wangu kuvaa nguo ya transparent. Kodi ya nyumba imeisha, hatuna pesa ya kulipa, tunashinda na njaa, matangazo yanakuja, tunashindwa kuposti. Bibi yangu anaumwa, sina hata pesa ya kumtumia ili anunue dawa. Naombeni wale watu mliokuwa mnataka niwatangazie biashara zenu mje DM, maana nakufa na njaa na najua nimeposti posti hii kimakosa, ila naombeni uongozi mlionizuia kuposti mnisamehe. Alafu ameweza kuhashtag shida. Ameweza kuhashtag shida, shida zangu. Asanteni wote mnaonisupport. Alafu ameweza kuwatagi watu wengine pale akiwepo mke wake Fey Tanzania. Hii ni kutokana na kufungiwa kwao kuweza kuposti chochote kile kwenye mitandao yao, yani nikimaanisha kwenye Instagram na sehemu nyingineyo yoyote ile, kuweza kuposti chochote kile kinachowahusu wao, kutokana na mkewe au mpenzi wake Fey, Sister Fey, kuweza kuvaa nguo ambayo inaonyesha maungo yake. Kwa hivyo leo ameweza kuposti, lakini anasema ameposti kimakosa kwa sababu bado hawajapewa ile go ahead kwamba hawezi kuposti chochote, lakini yeye ameweza kuposti ni kutokana na shida zake alizonazo. Una mpango gani au una mchango gani kulingana na hii taarifa kuhusiana na HOLYSTAR? Wewe ungekuwa wewe ndo HOLYSTAR kweli ungeweza kufanya hivyo? Au wewe ungekuwa ni kiongozi ambao umemzuia HOLYSTAR kuweza kufanya hivyo? Je, ungeweza kumsaidiaje katika hiki alichoweza kukiandika? Miezi mingi sana hatujaweza kuona, kama miezi hivi hatujaweza kuona posti zao, lakini leo tumeweza kukutana na hii hapa. Toa maoni yako, tuambie, lakini pia usisahau kusubscribe katika channel yetu ya HB Online TV. Karibu sana.
Piga magoti hapo.
Umekosa nini lakini?
Hivi humu ndani mwanaume nani?
Ni wewe Zahir.
Kuna makosa haya mawili. Kosa la kwanza, aliyokuruhusu kusechi suruali yangu ni nani?
Baby, nasachi kwa sababu kuna kuwaga na dokumenti muhimu. Huenda nikifua nitaziharibu.
Kulikuwa kuna pasipoti yangu iko
Passport nimekuhifadhia.
na hichi kitanda mpaka saizi kipo hivi hivi, ni nguo hii imekaa hivi. Wewe mwanamke kabisa wewe.
Hizi nguo nataka nikafue mume wangu, nisamee bure.
Nguo chafu unaweka kwenye kitanda ili iweje? Au mimba yako inakuchanganya hiyo?
Amna, nataka nikafue hata hivyo sijisikie vizuri. Unatakiwa unihurumie baba.
Umeshaanza kuwa kichaa saizi eh? Mbona pia umebadilika? Au umechoka kuishi humu ndani wewe?
No, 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 nisamee mume wangu. Nisamee.
Inuka huko. Inuka. Njoo hapo, nenda.
Yoga on the bed.
Nyika nimejenda, we umenituliza, kikomo nimefika, maji kutuama, baba we.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB